Vifuatavyo ni vitu vitatu vikuu ambavyo wanaume wote duniani vinawauma. Yaani hata uwe Mrasha uwe wapi vinauma. Kitu cha mwisho ndio kitu ambacho mimi yaani ndio kinauma zaidi kuliko vyote. Kitu cha kwanza, umemtongoza mamsi, mara ya kwanza amekupa game. Mara ya pili ile unataka sasa uende sasa ukamghosti umuache, anakuwahi yeye.
Sasa nimebadilisha mawazo, sikutaki.
Yaani hichi ni kitendo, yaani kile kwamba ngoja sasa nikapige ya mwisho. Ile ya mwisho wa mjogo ndio waga inauma. Mamsi anakuwa amekuwahi, hakupokelei simu. Yaani wewe unataka hiyo ni moja. Kingine, machali wengi utawasikia, oya, ukiona mamsi amechiti usimsamehe. Waga inauma kwa sababu mamsi akiwa amekuchiti, hata kama umekuta message sijui nakupenda nakupenda sana, unakuwa huna uhakika kwamba mamsi ameenda amempa wewe chali mwingine. Maswali kichwani yanakuja, mamsi yangu anavulia hivi, ilivyotoka kairudisha. Ya, hakuna vitu vinavyouma kwa sisi wanaume kama kitu hicho. Kitu kingine cha mwisho, mamsi umekuwa naye alikuwa tu, yani wewe unamchukulia tu poa, akatoka maskini Mungu wa mnyongo, akatoka akaenda kukutana na chali mwingine ambaye anajua kutia hela, akatia hela. Mamsi yako unaweza kumuona yuko Dubai, yuko wapi, yani yuko tu rada yani. Vile vitu ambavyo alikuwa anakutumia kwenye reels, anakutumia babe, nataka hiki, nataka wewe hujaimpa, ndio unamuona anavyo. Kuna gari fulani, ah baby, gari mnaipenda, natamani uwe nayo. Sasa unakuta sasa chali ambaye kaenda kukutana naye, chali ambaye yuko naye ndo ana hilo gari. Ah, jogo. Ya, tuende mbele turudi nyuma, au tuende tu mbele huko huko mbele tusirudi nyuma. Inauma. Sasa kwenye comment hapo tushuke vizuri kwa uweredi. Ni kitu gani kingine ambacho kinauma ukiachana na hivi vitu kwa wanaume kinamuumiza? Yaani